Ndo Dinanyo.
Dinanyo, mimi Mbotonyo.
Ah, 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 ah. Eh, bwana eh. Dinanyo.
Ndio.
Sasa nifanyaje tena?
Anakaa kigonjwa huyu.
Haki ya Mungu.
Mule mule tu. Mule mule. Niko na Sebenyo.
Ndio manake pigia mstari.
Ulikuja Mumbamba hapa.
Eh?
Sasa hivi tutako tumekutoka, unaringa.
Eh?
Najua leo kubeba ni Kanumbe. Kakulete mpaka hapa mumbwa kabisa, lakini sio kwa ubaya.
Eh?
Nimekutukana lakini sio kwa ubaya.
Nani huyo sasa?
Kuna mtu anaambia
Mtu mmoja hivi.
Aya, rarua babu wea.
maneno yake.
Mimi bwana nataka niwalalue watu.
Ndio wararua hawa.
Ah, hata mbuzi wewe.
Hata mbuzi.
Eh.
Mimi kuna vitu sivipendaji kwa binadamu wenzangu.
Mhm. Mm.
Miongoni mwa hivyo vitu, cha kwanza kuunganishwa kwenye magrupu ya WhatsApp pasipo kuniambia. Yaani uniombi, wewe unaniunganisha tu kwenye grupu lako tu la WhatsApp.
Ndio.
Tia umeniweka kwenye grupu lako bila sababu zozote. Sijui kitu gani pale unakuta sijui ndoa. Pale unakuta sijui michambo. Pale unakuta sijui kitu gani. Ile kitu mimi inanikera sana. Yaani nachukia, yaani nachukia sana.
Mm.
Alafu sasa ona walivyokuwa wao hawana haya.
Mm.
Ukishajitoa anakufuata anakuuliza mbona umejitoa?
Mbona umeleft?
Kwa nini hili swali hujaniuliza mwanzo nikuweke?
Mhm.
Mm.
Sijui umenielewa eh?
Ndio, ndio.
Unaulizwa mbona umeleft kwenye group?
Mbona umeleft sasa? Mbona umeleft? Nimeleft wakati unaniona niko right.
Eh?
Hey, kuna kuleft na kulight.
Mhm.
Wewe uko right, wao wanakusema.
Mimi niko right, wao wananiambia nimeleft.
Eh.
Mm.
Shuba miti. Unajua vitu vingine hivi bwana, mimi vinanikera kweli kabisa, nikwambie, vinanikwaza sana. Hakuna kitu nakichukia kama hicho. Kingine unakuta kwenye WhatsApp unaweka mtu status yako.
Mm.
Nitumie. Nitumie. Nitumie hiyo. Instagram unakuta mtu anakutumia namba. Nitumie kwenye namba hiyo. Nitumie kwenye namba hiyo. Mimi wale nawafananishaga na wale, usitume kwenye namba hii hapa, tuma kwenye namba yangu ile ya kawaida. Itasoma jina fulani. Na waona matapeli tu. Mimi ukiniambia sijui nitumie.
Wote ndo wale wale.
Yaani kama kuna mtu ananisikiliza hapa ambaye huwa tuna desturi ya kuchat.
Mm. Mhm.
Nikiposti kitu Insta nani WhatsApp kwenye status pale, anakuja ananifuata.
WhatsApp status.
Anakuja ananiambia, Mboto, nitumie hiyo. Tena mwingine asalimii alivyokuwa hana adabu.
Mhm. Mhm.
Yaani ndo nawaambia kabisa kwamba ninapokuwa nakutumia huku nafyonya.
Eh.
Na kutumia huku na kutukana.
Eh.
Yaani natukana matusi ambayo yaani mtu ukifuatilia kwa undani matusi yake yaani anakera.
Yanakera. Eh.
Na kutukana wewe ambaye unaniomba nikutumie tumie tu na mitusi.
Eh.
Yaani basi ujue tu kabisa nitakuwa nishaweka tusi wakati nakutumia kwamba wewe fulani mwaka nitumie wewe hivi nikutumie wewe jamani, watu wana akili hivi?
Bando anakupa.
Bado unanitumia wewe mimi wewe kwa jamani, bado mnanipa bando.
Basi, basi baba.
Vitu vingine vinanichekesha.
Basi, basi.
Swebe.
Basi. Basi.
Unajua na kwanza Swebe.
Basi.
Inauma.
Hata mimi umetolea.
Utumie
Mimi najua ulishawahi kutukana na mimi katika watu.
Ulishawahi kuniomba vitu viwili Swebe?
Ndio.
Ndio. Nishawahi kutoa tusi Swebe, nikwambie.
Eh.
Sema lako lilikuwa la saizi ya kati. Alikuwa kubwa.
Na yeye ni mmoja wapo.
Ah, huyu ni mmoja wao katika waombaji wa vidude. Je, wewe. Usio umenielewa vizuri?
Mimi si ulinipiga ile ngongo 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 ndio hiyo.
Mama.
Eh.
Nitumie alafu kwanza naitazama, ukitaka ugundue kama nimekutukana.
Eh.
Sikutumii chapu chapu. Unaweza ukaniomba asubuhi nikakutumia saa 9 jioni. Basi hapa kati hapa, hapa kati hapa.
Ndio para.
Nina matusi mie nyie.
Eh?
Nina matusi mie.
Eh?
Nimejaliwa matusi mie.
Ah.
Ah, jamani nyie.
Ah.
Sasa ina maana sasa wa huko walipo wapate taarifa.
Wajue kabisa unaponiomba kitu kwenye status, basi ujue ninakupa kitu. Wale wanaoniunga kwenye magrupu ya WhatsApp,
Eh.
Na wenyewe wamo.
natafutaga admin yuko wapi. Alafu namwangalia admin nasema tu mara 20 fulani, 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 mara 20. Kwa hiyo ukiniunga kwenye grupu la WhatsApp
Pasipo taarifa rasmi.
wewe ni fulani.
Ngo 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 ngo.
Kuna mtu mmoja anaitwa Inspector Haruni Babu.
Eh.
Juzi kanitumia message, mdogo wangu, na grupu langu nataka nikuunge.
Aha.
Je, unasemaje? Sina desturi ya kumuunga mtu bila ya taarifa.
Taarifa.
Bila ridhaa yake.
Unasemaje mdogo wangu? Nikamwambia kaka, kwa sasa hivi naomba usiniunge.
Eh.
Kuna hiki na hiki. Nimefurahi, nimempenda pase.
Eh?
Mm.
Nimempenda mazima.
Ah.
Nimemkubalije?
Mhm.
Eh.
Wambea ndo tunasemaga hivyo.
Eh.
Nimemkubalije?
Na unampendaje?
Nampendeje? Kwa hiyo kiukweli Mimi hizo hayo mambo mawili, kuna mengine mengi na hisiamo, lakini hilo la kwanza la kuniunga kwenye group la WhatsApp na kuniomba
Ah. Lakini hayo zaidi.
Na nitumie.
status hizi nitumie.
Mm.
Nitumie. Mama mama. Watu wengine kama wajazaliwa
Ah!
na kutumieje? Eh?
Alafu wengi kumbe siku unafanya kazi ya kutuma.
Yaani kila mtu anaweza akaja, nitaweka kitu, mimi nitaweka kitu. Alafu nitakiandika pale nitumie, nitaandika. Nitumie. Yaani unajua kuna watoto wengine mimi na wasiwasi wachawi. Watu wengine wachawi.
Ndio.
Kwa sababu uchawi maana yake sio tu kuruka na ungo usiku. Ile ni uchawi kwa sababu uchawi ni roho mbaya.
Mm.
Ndio.
Kitu kikiwepo kwa mwenzio wewe ukiona kwake kule kama kifaidi, unakitaka na
Unakitaka.
Unakitaka na wewe.
wewe. Na ingekuwa furaha yako kwamba kingekuja kule kingefutika. Mimi ndo nachohisi.
Ah, yani kwako kifutike, kwake king'ae.
Yaani kwake kiende. Kwangu mimi kifutike kabisa kisiwepo. Si roho
Huyo huyo
Mm.
mbaya hiyo.
nitumie huyo.
Huyo nitumie wewe.
Ngo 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 ngo.
Mama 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 mama. Kuna siku nataka niweke status ya dole gumba tu, napiga picha dole gumba naliweka pale. Sijui wataniomba toba, sijui hawaniombi, ndo nataka niangalie.
Wananitumia hawachaguagi.
Hawachagui cha kuomba?
Ah.